Tabora, karibu Toronto.
Serikali na yenyewe ni mzazi wetu. Serikali inao wajibu wa kuweka mwongozo na sera za namna bora ya baba na mama kupatikana kwa kuzingatia mila na desturi za watu wake na kuweka wazi mwanya wa kuwasaidia wale ambao wameshindwa kufuata dini au mila zao ili waweze kuishi kama mke na mume. Asili ya kupatikana mtoto ni mke na mume, lakini tunaye mzazi anaitwa serikali. Wapo watu ambao wao hawana dini, wameenda kwenye mila zao, hata mila hawazifahamu, hawawezi kuthaminiwa. Kwenye dini wao sio waumini wa dini yoyote. Serikali mtoa mwongozo ili tuwe na taifa ambalo na lenyewe lina mila na desturi linazozizingatia. Basi hii serikali itoe mwongozo na itoe mwanya wa kumwezesha huyo ambaye amekataliwa kwenye dini, amekataliwa kwenye mila, kuwa mke au kuwa mume au mke. Serikali itoe mwanya kwamba hawa watu wanapotakiwa kuwa mke au mume, serikali isimamie kuchukua nafasi za zile taasisi nyingine za kiroho. Jambo hili ni la msingi sana, na serikali inakuwa na wajibu mkubwa wa kuweka mazingira haya ili kuhakikisha kwamba hapatikani baba wala hapatikani mama ambaye watu wamekutana barabarani wakaja kuzalisha mtoto ambaye kesho yake tunamuita mtoto huyu mtoto wa mtaani. Hamjawahi kusikia lugha hii? Zao la watoto wa mitaani wanapatikana kutokana na wale wanaotengeneza mtoto kuwa hawajasimamiwa na taasisi yoyote na mtu yoyote kufanya hao wawili wapate ridhaa ya kuitwa mke au mume. Ndugu zangu, nafikiri nimeeleza mengi. Kwa ujumla wake, maadili mema ni muunganiko wa utekelezaji wa wajibu wa mzazi, yani baba na mama, mzazi mlezi, yani taasisi za elimu, dini na mila, na mwisho ni mzazi serikali ambaye ina wajibu wa kutoa mwongozo na kusimamia mila na desturi za nchi yetu. Kinyume chake, mmomonyoko wa maadili unaweza ukatokea iwapo hapatakuwa na muunganiko chanya kati ya wazazi hao watatu. Niwaache na maswali yafuatayo. Kila mtu ajiulize, ni kweli kuwa katika nchi yetu na mkoa wetu upo mmomonyoko wa maadili? Lakini swali la pili, kama upo, upo hasa kwenye maeneo gani na umesababishwa na nini? Naomba kila mtu ajiulize, wewe unaamini kuwa upo muunganiko chanya kati ya mzazi ambaye ni baba na mama, mzazi mlezi, yani taasisi za elimu, dini na mila na desturi, na mzazi serikali?
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.